Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Coco. Na katika sehemu ya 11 tuliweza kuona Hadrat alikuja na wazo la biashara mpya, tukujua ni biashara gani. Tuendelee katika sehemu ya 12 ili tuweze kujua ni biashara gani ambayo Hadrat alikuja na hilo wazo. Wazo la Hadrat ilikuwa ni kufungua mgahawa mkubwa wa chakula hapo Zanzibar. Hadrat alisema kuwa kwa jinsi walivyokaa kisiwani humo kwa muda mfupi, amegundua kuwa biashara hiyo inaweza kuleta tija na kujikuta wanafanikiwa kwa haraka. Alimueleza kuwa wataanza na mgahawa kawaida ili watu wasiwe na mashaka nao, na baada ya muda watafungua hoteli kubwa. Kalimu alitafakari wazo hilo na kuona ni wazo lenye mashiko juu yake. Aliona linafaa sana kwa sababu aliyetoa ndiye atahusika kwa kiwango kikubwa kumsapoti. Lakini mke wangu, umeshawahi kufanya biashara hii? Kwa maneno mengine, una uzoefu na hii kazi? Uzoefu ninao kidogo, ingawa naamini tukishirikiana na wewe tutafanikiwa sana. Usijali mke wangu, ujue wewe ni mke mwema sana, na hicho ulichokisema ni wazo zuri sana. Lakini lazima tufanye, maana licha ya hivyo pia nina uwezo wa kusimamia biashara ya aina hiyo. Maana kabla ya kuingia kwenye madawa, mimi na yule dada uliyemkuta pale kwa bosi tulikuwa tunafanya kazi naye kwenye migahawa ya bosi. Bosi alikuwa amefungua mahoteli makubwa kama njia mojawapo kujificha kwenye mwamvuli huo asijulikane kama anauza madawa ya kulevya. Hii ilikuwa njia nzuri sana. Kamwe hakuna aliyewaza kuwa anafanya biashara haramu. Kwa hiyo kwa uzoefu mchache niliokuwa nao, naamini tutafanikiwa. Wote kwa pamoja walikubaliana kufanya biashara hiyo na walitafuta eneo na walipata. Mikakati ya kulipia eneo na kuboresha ikaanza, na kwa sababu pesa ilikuwepo walifungua sehemu nzuri ya kuuzia chakula. Baada ya mwezi mmoja tu biashara ilichanganya sana. Ni kama Mungu aliwanyoshea mkono na kuwabariki, maana ndani ya muda mfupi walijulikana sana. Wakapanua wigo kwa kutoa huduma, na walikuwa wakitoa huduma mbalimbali za vyakula. Walitoa huduma ya vyakula vilivyozoeleka na pamoja huduma ya vyakula ambavyo vilikuwa ni hadimu sana. Wakajikuta wanaanza kupata wateja hata ambao sio Wazanzibari. Ilifika mahali sasa wakawa wanazidiwa na idadi ya watu ambao walitakiwa kupata huduma. Mke wangu, kwa sasa naona kazi zinakuzidia, na kwa hali yako hiyo ya ujauzito huoni kama itakuwa ni kazi ngumu sana kuendelea na biashara hii? Hata mimi nimeona, lakini tufanyaje mume wangu? Mimi naona tutafute wasichana wengine wawili ambao watakuwa na kusaidia. Ni wazo zuri sana, lakini tutawapata wapi hao wasichana? Mimi naona watoke nje ya Zanzibari, kwa maana wasichana wengi wa huku ni wavivu kiasili na kamwe hawawezi kufanya kazi kwa kujituma. Jamani mume wangu, sio kwamba ni imani tu za watu. Mimi siamini kama ni wavivu. Lisemwalo lipo, hivyo haikupasi kuyapuuzia hayo yanayozungumzwa. Kwa hiyo unataka tufanyaje? Weekend uende Tanga ukutafute hao mabinti wawili. Sawa mume wangu, kwa hilo ondoa shaka, nitafanya hivyo. Na baada ya muda mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Wakawa wamekubaliana kuwa Hadrat yampasa kurudi Tanga ili kutafuta hao mabinti. Alimpigia simu dada yake na kumweleza hayo. Dada yake alimwambia kazi hizo hazitaki tu mabinti wadogo, inatakiwa mabinti ambao wanajielewa na wanajua kupika na usafi kwa ujumla. Kwa hiyo sio rahisi sana kuwapata, labda umhamishe mtu kutoka sehemu moja aliyokuwa akifanya kazi na kuja sehemu hiyo. Pamoja na ushauri huo, dada yake bado hakukata tamaa na alikuwa na uhakika kuwa atawapata tu. Alichukua simu yake na kuwapigia. Alianza na Husna, rafiki yake wa muda mrefu sana. Huyo alimweleza kuwa anataka aje Zanzibar kumsaidia kazi. Husna alicheka na kumwambia, yaani kumsaidia tu au atakuwa anamlipa? Hadrat alimwambia kuwa weekend atakuja Tanga, hivyo atazungumza kwa mapana na marefu. Hadrat kweli weekend alisafiri kwa njia ya boti mpaka Tanga. Huku alionana na Husna na kumweleza hicho walichoshindwa kuelewana kwenye simu. Ujue shoga yangu, wewe unawaza pesa tu. Hujui kuwa mwanamke anatakiwa ubadili mazingira, na huwezi jua kuwa wapi riziki yako ya kweli ipo. Huenda ni Zanzibar kwa Wapemba. Wapemba bwana, umenikumbusha mbali sana. Nilikuwa na mpenzi Mpemba, da. Mbona nilikuwa na mchuna sana. Yaani alinipenda sana. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sijamkubalia tu.
Naamini pia huko utampata bwana. Si unajua Zanzibar ni mji wa kitalii, wanaingia watu kutoka sehemu mbalimbali, hivyo changamkia fursa. Sawa shoga, nimekuelewa. Na uliniambia unahitaji mabinti wawili. Je, mwingine utampata wapi? Nilifikiri tumpe dili hili na rafiki yetu Zulfa. Hapo sasa umenena, maana kampani itakuwa imekamilika. Ila sasa yule binti mashauzi sana, atakubali mpango huo? Ngoja nimpigie kwanza nimsikie. Hadrat alinyanyua simu na kumpigia. Simu ilikuwa ikitumika na kufanya avute subra kidogo. Baada ya muda Zulfa alipiga mwenyewe. We mtoto wa mzee Mwenga, naona upo bize, unaongea na viji wanaume vyako. We naye ndo salamu gani ya michambo hiyo? Ha, kuchambana suna shosti, ila usijali. Kuna dili hapa la kwenda Zanzibar kufanya kazi. He, shosti, ndo ataka kuniuza kwa Wapemba? Kwa hiyo umekalimu kuwa Zanzibar wanakaa Wapemba tu? Ndio nijuavyo, lakini tuache hayo, nipe dili lenye pesa lakini. Mchango ndo huu, na hautakuwa peke yako bali utakuwa na Husna mdomo wazi. Ha, safi sana. Yaani huyo kaha itanoga sana. Lakini niambie, wanalipa shingapi? Achana na habari za kulipwa wewe, angalia fursa utakazozipata ukiwa Zanzibar. Kwani hujui kama ule mji ni wa kihistoria? Najua mama, lakini pesa kwanza. Pesa haiko vizuri. Cha msingi panda gari, njoo Tanga mjini. Tutaanza safari hapo kesho kutwa na kutumia pesa nauli sasa hivi. Mengine tutaongea huku huku. Lakini shosti, hata utaki nitafakari? Utafakari nini? Wacha longolongo, angalia pesa yako. Yaani wakati anaongea naye, mkono mmoja ulikuwa ukituma pesa ya kumleta Tanga mjini. Mambo yalienda kama ilivyopangwa. Kesho yake Zulfa alikuja Tanga mjini. Je, Zulfa alikubali kwenda Zanzibar au alikataa? Usikose sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Coco. Asante.